Hapo hapo nataka tuzungumzie hatari ya uuzaji wa hizi ndege za kivita kwa Saudi Arabia. Kuna hatari gani?
Hatari kubwa tunaenda kuiangalia kwa Saudi Arabia. Kwanza akishauziwa hizi ndege, hatari ya moja kwa moja haipo, umeelewa? Lakini wao wenyewe kwanza watavunja hii kanuni kwamba ya kumfanya Israel awe na nguvu Middle East, kwa sababu F-35 ndio ndege ambazo zinategemewa na Israel kwenye kufanya surprising attack au accuracy attack au mashambulizi yaliyo sahihi, kwa sababu hizi ndege kitu cha kwanza ambacho kinacho inaweza ikashambulia adui kwa usahihi kwa kutokea mbali.
Awe na nguvu kuliko wao.
Mfano nakumbuka mashambulizi mengi ambayo Israel aliweza kuyafanya Iran, alikuwa anatumia hizi ndege kuweza kupenetrate defensive air defense ya Iran. Kwa maana air defense kunakuwa na rada na makombora ya kuintercept vitu, umeelewa? Kwa mfano ndege za Israel zilivyokuwa zinajaribu kuingia labda kuvuka mpaka wa kuingia katika territory ya Iran au katika eneo la Iran, air defense inakuwa ni rahisi kudetect kwamba kuna ndege inakuja. Kwa hiyo sasa F-35 inachokifanya haifiki kwenye eneo la Iran. Ilichokuwa inaifanya ilikuwa inakaribia tu karibu na mpaka ambapo rada inapoanzia wanarusha makombora kutokea pale. Sasa ndege ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo ni F-35. Lakini pia inaweza ikaingia kwenye eneo la mshambulia, eneo la adui au eneo la nchi fulani bila kutambulika na rada. Kwa hiyo ni ndege ambayo kwanza ni inaweza kukwepa mfumo wa rada, lakini pia inaweza kukwepa air defense system. Kwa hiyo sasa uuzwaji wa hii ndege kwa Saudi Arabia, Israel kwanza wanahisi kwamba cha kwanza Saudi Arabia akipata hii ndege, huu mfumo wa Israel kuwa na teknolojia ya kijeshi itakuwa imepitwa, kwa sababu Israel atakuwa na 35, atakuwa na 45 pekee hizi ndege, lakini Saudi Arabia atakuwa nazo 48. Hiko kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, teknolojia ya F-35 inaweza ikavuja. Umeelewa? Kwa sababu kwenye miongoni mwa ndege ambazo Marekani na washirika wake wanajivunia in terms of air domination ni hizi ndege F-35, kwa maana teknolojia yake haijavuja sana. Nchi zingine hawana hiyo teknolojia. Kwa hiyo Saudi Arabia akipewa ile, umeelewa? Akishapewa ile ndege, cha kwanza kinachoweza kutokea, wanahisi kwamba inaweza ikavuja.